Asubuhi kama hii
Yesu opaki. Opak Yesu. Awinjo kwadendo Nyasaye.
nimesikia tukimtukuza Mungu.
Seche ma lweny obiro alam kenda.
Wakati vita imekuja niombe binafsi,
Seche ma weche tek alam kenda.
wakati maneno magumu niombe binafsi, hata nini itendeke niombe binafsi.
Kata ang'o matimore alam kenda. Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Awinjo bende kotaj kuom weche mosetimore e piny.
Tena nikasikia wametaja kwa yale maneno yametendeka ulimwenguni.
Kuom joma nogeno mwandu piny ne gidong' kod gigegi.
Kwa wale walitumaini mali ya dunia walibaki na vitu vyao.
Wan e tieng' ma ka gimoro timore dong' kendi kod Nyasaye.
Tuko nyakati kitu kitendeka, salia na Mungu wako.
Duong' odog ne Yesu. E dakika machunge matin wachung' mondo wach Nyasaye obi toka.
Amen. Kwa hii nafasi nimesimama ili neno la Mungu lije nyuma yangu.
Achung' mondo alosni winjo kuom dakika manok ma wantie e piny ma wantie tinendeni.
Nimesimama nikutengenezee usikivu kwa dakika chache tulionayo.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Ndiko wacho ni winj yie a kuom winjo.
Agano lasema imani inatoka kwa usikivu.
Mana winjo wach Nyasaye mangima kendo tiyo.
Kusikia neno la Mungu lililo hai na latenda.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Joma nobedo piny mowinjo wach ne ngimagi nolokre ok nodong' kaka ne nitie.
Wale wameketi wakasikia neno lake, maisha yao ilibadili, haikubaki ilivyokuwa.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Eri joma ok nowinjo ngimagi nodong' kaka ne gintie.
Na wale ambao hawakusikia maisha yao ilisalia ilivyokuwa.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Kokalo kuom puonj, malaika manoyie bedo e bwo puonj ne gidong' koda loch.
Kupitia mafunzo malaika waliokubali kubaki walibaki na ushindi.
Elisha noyie bedo e puonj mar Elija nodong' koda loch.
Elisha alikubali kukaa kwa mafunzo ya Elija, alibaki na ushindi.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Ka Gehazi nodagi winjo puonj nodong' kod dhoho.
Kama Gehazi alikataa kusikia mafunzo, alibaki na laana.
To giduto te ne gibedo e bwo puonj mar jal manyalo gik moko duto.
Na wote walikaa chini ya mafunzo ya yule anayeweza yote.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Gi sani wabed mondo wawinj puonj mar Jehova Nyasaye.
Kwa sasa tumeketi tusikie mafunzo ya Jehova Mungu.
Mana kaka Ruth noyie winjo puonj e tie Naomi moyudo ng'wono mar Nyasaye.
Jinsi Ruthi alikubali kusikia mafunzo kwa Naomi akapata neema ya Mungu.
Ka Orpa ok noyie winjo puonj, nodong' kaka nyinge nodong' odiechieng' achiel.
Kama Orpa hakukubali kusikia mafunzo, alibaki kama jina lake moja siku za kale.
Wanto dwatony nadi kok wawinjo puonj mar jal manyalo gik moko duto?
Na sisi tutaepukaje tusiposikia mafunzo ya yule anayeweza yote?
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Puonj loso ng'ato, keto ng'ato kare.
Mafunzo inatengeneza mtu na inamkamilisha.
Puonj golo do kuom it ng'ato, miyo ng'ato fwenyo gima en e nyim Nyasaye.
Mafunzo inatoa uchafu sikioni, kisha unagundua wewe ni nani mbele ya Mungu.
Puonj miyo ng'ama owar bedo molony kendo motegno ei warruok mowuothe.
Mafunzo inafanya mwokole anakuwa mjasiri kwa wokovu anayetembelea.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Onge gima tek matamo puonj e nyim warruok.
Hakuna kile kigumu kinamshinda kwa mbele ya wokovu.
Nikech puonj ema nopuonjo lweny kaka inyalo yak kuonde mok yakre.
Manake mafunzo waliofunza wenye vita ndio wanafanya wapate sana.
Duong' odog ne jateko. When Typhoid Lord try.
Amen.
Seche mane idwa kaw piny mar Jeriko,
Wakati walitaka kuchukua kule Jeriko,
ne chuno Nyasaye mondo opuonj Joshua kaka inyalo kaw.
ilimlazimu Mungu afunze Joshua jinsi ya kuchukua.
Ok ni pinje moko pok ne gikawo.
Sio kwamba manchi ingine hawakuwa wamechukua.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Puonj nyalo miyo ng'ato ng'eyo ni lwenje te ok dhi e patan achiel.
Vita inaweza fanya, mafunzo inaweza fanya mtu ajue sio kila vita unapiga na namna moja.
Seche mano pachgi wigi owil ni ginyalo kawo piny mar Ai kaka ne gikawo piny Jeriko nologi.
Wale ambao walidhani watachukua Ai, jinsi walichukua Jeriko walishindwa.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Jeriko oganda ne ng'eny moloyo joma ne nitie e piny Ai.
Jeriko kulikuwa na umati mwingi zaidi ya wale waliokuwepo Ai.
Puonj nyalo miyo ok idhi kod pattern achiel kaka ng'ato nyalo dhigo.
Mafunzo inaweza fanya usiende na pateni moja jinsi mtu anaweza enda nayo.
Mae thuolo mwaloso winjo e seche machal kama.
Hii ndio nyakati ya kutengeneza usikivu wakati huu.
Miwachi Ruoth puonja mondo alony dhano machon manyalo wuothogo.
Na useme mfalme, nifunze ili niweze kutoa ile utu ya kale nilitembea nayo.
Duong' odog ne jateko. Mondo kik abed dhano adhana, abed jal man gi loch gi teko e nyim wasika.
Ili nisiwe binadamu tu, nikuwe yule ambaye ana ushindi mbele ya umati.
Nikech wasika be dhi e puonj otieno kod okinyi ka ging'iyi kaka idhi.
Manake maadui wangu pia wanaenda mafunzo usiku na mchana jinsi ya kunishinda.
Nikech ka giloyi, ging'e ni be idwa mondo ilogi.
Manake wakikushinda wanajua wewe pia unataka jinsi ya kuwashinda.
Emomiyo asayi okinyi machal kama kik igar e pap ma wantie.
Posa na kusihi asubuhi kama Yusufu ng'ae
Rach.
Manake nyakati mbaya, ulimwengu mbaya.
Nyasaye osewiro jatichne mamalo chutho.
Mungu ameshampaka mjakazi wake wa juu zaidi.
Kik inene kaka ing'eye pile okinyi kod otieno.
Wewe usimuone jinsi unamjua kila mara usiku na mchana.
Kaw wach Nyasaye manyalo loso ngimani, manyalo loso paroni.
Chukua maneno ya Mungu ambayo yanaweza tengeneza maisha yako na nyumba yako.
Mondo iwach Ruoth go kod ondamo kondamo madhiye seche ma wantie.
Na useme, mfalme, tengeneza nami kila hatua niendako nyakati tupo.
Nikech ok ndalo duto ma inibed kod oganda ma in go tinendeni.
Tena sio kila siku utakuwa na umati ulionao siku ya leo.
Duong' odog ne Yesu.
Hey.
Ma e seche ma wan go tinendeni.
Hii ndio nyakati tulionayo siku ya leo.
Donge ineno ka yie a kuom winjo wach.
Tunaona imani inatoka kwa kusikia neno.
Mana winjo wach Nyasaye mamiyo chuny ng'ato bedo mangima.
Ila kusikia neno la Mungu ambayo inafanya moyo wa mtu inakuwa hai.
To be anyalo wacho, neno ka be sigu be a kuom winjo wach.
Hata mimi pia naweza sema, si unaona nayo pia inatoka kwa kusikia neno.
Nikech nitie jomoko moserwak weche moko kuom sigu ma giloso yie ei sigu.
Maanake kuna wale pia walitengenezewa maneno kwa wivu na wakatengeneza imani yao kwa hiyo wivu.
Emomiyo los yie mari kuom winjo wach Nyasaye matiyo sani.
Ndiposa wewe tengeneza imani yako kusikia neno la Mungu ambalo linatenda kazi sasa.
Bwana ting' badwa warwak wach Nyasaye mangima kendo tiyo.
Tena tuinue mkono wetu tukikaribisha neno la Mungu lo hai na latenda.
Ka ng'ato ng'ato go afande ni Ruoth yie iwuo koda.
Kama kila mmoja anapiga fande, mfalme unene nami.
Nikech ing'eya molo kaka aseng'era.
Manake unanifahamu jinsi zaidi navyojua.
Iwala kapok owala niseyie ne antie.
Tena kabla niokolewe wewe ulinichagua niwepo.
Nyalo bedo kodi wuon rieko koda ng'eyo.
Ili niwe nawe wewe mwenye ujuzi na fahamu.
Iromo jateko.
Manake ni wewe unastahili.
Diera kata tembo dhuro tabira bira romna. Yono. Uno maleme teko dhigo nyime. Ye teko dhigo nyime alo. Adiera. Wuora. Adiera pod awera wera pako lwanda okonya. Ye Yesu lwanda rabi jamiero donjo Yesu yiera ruoth. Adiera konyo thurwa Yesu lwanda rabi. Euno bi miya teko alo masiche japuonj. Uno lwenya neno kedo riembo thuondi sira. Uno adiera kedo riembo thuondi sira. Aneno kedo riembo thuondi dok chien. Adiera bi miya teko alo masiche japuonj. Alo masiche japuonj. Lwenya neno kedo riembo thuondi sira. Riembo kedo riembo thuondi dok chien. Adiera kendo riembo thuondi sira. Iuno joma Yesu yiero nobudho aming'a e polo. Ginibudho aming'a gi joma loyo kitgi. Jesus, gi joma loyo lweny piny. Adiera budho aming'a gi joma loyo kitgi. Ginibudho aming'a gi joma loyo lweny. To gima kaka ng'ato tiyo e kaka oyudo e pala. Kaka ng'ato tiyo e kaka oyudo e pala.
Pala ng'ama wuotho yore Yesu ng'eye ne. Iuno kaka ng'ato tiyo e kaka oyudo e pala adiera. Ng'ama wuotho adimba Yesu ng'eyo e pala. Ng'ama wuotho yore Yesu ng'eye nene adiera. Wuotho adimba Yesu ng'eyo e pala. Ng'ama wuotho yore Yesu ng'eye nene. Omiyo bi miya teko alo masiche japwa. Teko neno kendo riembo thuondi sira. Neno kendo riembo thuondi dok chien adiera. Riembo thuondi sira. Neno kendo riembo thuondi dok chien. Glory. Thank you. Erokamano Nyasaye. Chunya ogoni Nyasaye erokamano
Roho yangu imerudishia Mungu shukrani
okinyi mar Jumapil
asubuhi ya Jumapili
ma Ruoth ochako loso kendo
ambaye Mungu ameandaa tena
mondo warad ka
ili tukutane hapa
mondo owuo kodwa kaka Nyasaye.
ili anene nasi kama Mungu.
Wendno ahero gi chunya
Huo wimbo naupenda na roho yangu,
nikech en wend ng'ato kende
kwa kuwa ni wimbo ambao unajimba peke yake,
ma ng'ato parogo Nyasache
ambaye mtu anawaza naye Mungu wake
kaka odwa noyor wasigu komuomo kodhi.
na vile anataka apite maadui akipenya akienda.
Sama owacho ni mondo Ruoth osira nikech lweny riembo thuondi,
Wakati anasema Mungu nihimize, kwa maana vita inapoteza mashujaa.
chunya nyisa ka an kaka wuono to akia gima wasik opango kiny.
Roho yangu inaniambia mimi kama leo sijui nini adui amepanga kesho.
Wan gi joma nyochako maber gi muma,
Kuna wale walianza vizuri na agano,
kawuono gionge gi muma e lwetgi.
leo hawana agano mkononi.
Jomoko nyo ol e yo,
Wengine wakachoka njiani.
jomoko wasikgi nyoyudo ka ginindo ma aye onegogi.
Wengine adui walipata wamelala kisha akawaua.
En adieri ni kok Nyasaye to dak wadhi.
Ni ukweli, kama si Mungu hatuwezi enda.
Opak Yesu Ruoth.
Amen.
Opak Jawar.
Amen.
Ok ting'na badi malo.
Inua mkono juu.
Awinjo
Nimesikia
kaka jotich Nyasaye manotelo kowuoyo.
vile watumishi wa Mungu waliotangulia vile wamenena.
Ka Nyasaye oidhogi matek mondo gijiw weche moko
Kama Mungu amewapanda kwa nguvu wahimize mambo fulani,
kaka ng'wononi obet.
vile neema yake ilivyo.
To weche moko ayudo kuomgi.
Nayo maneno nimepata kwao.
Amen.
Amen.
Masewinjo ok ochako meda teko moro.
Ambayo nimepata imeniongeza nguvu fulani.
Giwacho weche mang'eny takawo weche moko ma Roho ni dwa nawinji.
Wamesema mengi, lakini nimepata yale Roho alitaka nisikie.
Amen.
Amen.
Gi dho jajiw pap
Na kinywa cha muhimiza uwanja
owacho ni gima ng'ato nigo.
anasema kile mtu anacho.
Amen.
Amen.
Gima ngima kuom ng'ato
Kilicho hai kwa mtu ndiyo inafanyisha huyo mtu.
ema tiyo ng'ano. Amen.
Amen.
Ka chuny ber
Kama roho iko sawa,
to chuny tiyo wa ringruok.
na roho inafanyisha mwili kazi,
To ka ringruok bende oidho
na mwili pia ukipanda na ipite roho,
moyombo chuny, to ringruok tiyo chuny.
hiyo mwili itafanyisha moyo.
Ibe iwinjo kanyo?
Wewe pia umesikia mahali hapo?
Opak Ruoth.
Amen.
Iwinjo weche ariyo?
Umesikia hayo mambo mawili?
Ni ka ng'ato temo ma chunye obedo mangima,
Mtu akijaribu roho yake iwe hai,
to chunye ema tiyo ringrene.
hiyo roho yake ndio itafanya kazi kwa mwili.
To chuny ka tiyo e ringruok,
Na roho ikifanya kazi kwa mwili, amen,
amen, to warruok nyaka bed warruok.
wokovu lazima iwe wokovu.
Nikech Paulo wacho ni nyaka wuoth kuom Roho, nyaka watame.
Kwa kuwa Paulo anasema ndiposa tutembee kwa roho lazima tumkataze.
Amen.
Amen.
Nya wacho nyoro godhiambo sama nyo wan e chokruok.
Nilisema jana jioni tukiwa kwa mkutano, amen,
Amen. Ka nyarwako msumba Nyasaye.
nikikaribisha mtumishi wa Mungu, Nilisema jambo fulani, hadi wakati mvua inanyesha
Nya wacho wach moro. Ni nyaka sama koth chwe, joma owar biro yudore,
walokole watapatikana na walokole pia watapatikana.
to joma ok owar ok bi yudore. To ka chuny ngima, to chuny biro golo ringruok e koth.
Na roho ikiwa hai, na roho itatoa mvua kwa mwili kwa mvua.
Ng'ato winjo kanyo?
Umesikia hapo?
Chuny biro nyiso ringruok
Roho itaambia mwili
ni iwuok,
unatoka,
nikech koth miluorono
kwa kuwa mvua unayoogopa
odwa goyi mana 30 minutes.
itakunyeshea kwa dakika 30, na wewe mwili
To in ringruok ing'e ni idhi dak e koth higni mang'eny kowiti oko.
unajua utaishi kwa mvua miaka mingi kama umetupwa nje.
Koro wek buogo wan ok nyal yoro koth for 30 minutes tidhi dak e koth.
Usitushtue, huwezi penya mvua, na mvua ni dakika 30, utaishi kwa mvua.
Opak Yesu.
Amen.
Koro ibiro nwang'o ka ng'ama chunye ngima yoro koth nikech chunye nyise ni in ga gir koth.
Utapata mwenye roho yake iko hai atapenya mvua, kwa maana roho inamwambia wewe ni kitu cha mvua.
Ma kata ichi mdos, kata inyal mdos, to gikone.
Hata wewe mke wa mdosi ama mtoto wa mdosi, mwishowe.
Amen.
Amen.
Ok abi chiemo e mesa kodgi milele.
Hautakula nao mezani kila siku.
Ringruok, chuny biro a to weyo ringruok kitere koth.
Mwili, roho itatoka iache mwili kiepelekwa kwa mvua.
Kendo jo-Kikuyu mor ahinya.
Tena Wakikuyu wananifurahisha.
Yesu opaki.
Amen.
Kata in gi mwandu to giamini ni ringruok iduoko e chuodho to ok gerno ot.
Hata una mali, wanaamini mwili utarudishwa topeni, haijengewi nyumba.
Amen.
Amen.
Donge uneno ka gikawo Kibaki ma giwito e chuodho?
Unaona, walichukua Kibaki akatupa topeni.
Former president moyik kod gun salute.
Ule aliyekuwa rais ambaye alikuwa anaheshimiwa.
Pak Yesu.
Amen.
Ne giduoko koth.
Walirudisha kwa mvua, sivyo?
Donge? Amen.
Amen.
Koro wach Nyalego nogera.
Sasa jambo ya binti wa Lego imenijenga, nikagundua
Mafwenyo ni onego chunya dong
inafaa roho yangu ikue,
ma winj ka ringruoga onge kod loch e chunya.
nisikie mwili wangu haina mamlaka kwa roho yangu,
Ma chunya bed ni ema control ringrena.
na roho yangu iwe ndio inaongoza mwili wangu.
Amen.
Amen.
Koro iwinjo madhara mar ringruok kod mar chuny.
Umesikia madhara ya kimwili na ile ya kiroho.
Mano mara mawinjo.
Hiyo ni yangu, nimesikia.
Yesu opaki.
Amen.
To kendo jatangazo wacho wacho moro.
Tena mtangazaji amesema jambo fulani.
Amen.
Amen.
Nitie weche ma Nyasaye nyalo keto e chuny sama ng'ama kirwako.
Kuna jambo Mungu anaweza weka kwa roho ya yule mtu kumkaribisha yule umpendi,
Ng'ama kihero. To Nyasaye timo fitina mondo oket wachni kanyo.
na Mungu anaweka vitina, yake neno lako pale.
Opak Yesu.
Amen.
Nikech donge en kwan.
Kwa kuwa si ni kwa sababu.
Amen.
Amen.
To wacho wacho moro ni puonj
Akasema jambo fulani, funzo
konyowa
inatusaidia
kaka waloyo lwenje.
vile tunashinda vita.
Amen.
Amen.
Loyo lweny e warruok
Kushinda vita kwa wokovu
determine puonj ma ng'ato ni go mon winjo.
inalingana na funzo mtu analo lile alisikia.
Amen.
Amen.
Gik ariyogo opogore.
Hayo vitu viwili ni tofauti.
Ng'ama iwaro dwaro injili.
Yule ambaye anaokoa anataka imani.
To gima miyo ng'ama owar bedo jaloch
Kile nafanya mlokole awe mshindi
en puonj mopuonje ema obiro loyo go lweny.
ni funzo analo funzo itafanya ashinde vita.
To wacho wacho moro ni kaka Israel ne romo gi lwenje,
Akasema jambo fulani, vile Israeli walikuwa wanakutana na vita,
ni ipuonjogi kaka lweny modhi romogo chal, ok lweny en achiel.
si walikuwa wanafunzwa ile vita wanaenda kukutana nao, haikuwa ni vita moja.
Kaka noyaw Jeriko
Vile walifungua Yeriko, si vile walishinda pale Ai.
ok e kaka nolo jo-Ai. Ting' badi,
Inua mkono,
chak iting' kendo.
inua tena.
Formula mane oyawgo Jeriko.
Mtindo waliofungua nayo Yeriko, amen,
Amen. Ok e formula manyologo jo-Ai.
si vile ndivyo walishinda pale Ai.
Nikech lweny jo-Ai nitie kama jogi mako.
Kwa kuwa vita ya Ai kuna mahali walishika,
To nyaka nyopuonj Israel gimomiyo jo-Ai loyogi.
na lazima wangefunzwa Israeli, mbona watu wa Ai wanawashinda?
To sama ne giwinjo duond Nyasaye,
Wakati walisikia sauti ya Mungu, walirudi wakashinda watu wa Ai.
to ne gidok ma giloyo jo-Ai. Opak Yesu.
Amen.
To ka Jeriko riyo, ok oloye kod pattern mar jo-Ai.
Na Yeriko iliposhinda, hawakushinda na mtindo wa Ai.
Amen.
Amen.
Mano bende awinjo.
Hiyo pia nimesikia.
Jadi moko winjo mano.
Wangapi wamenisaidia kusikia hilo?
Amen.
Amen.
Koro wayudore.
Sasa tumepatana.
Yesu opaki.
Amen.
Winjo onego bed maber.
Usikivu inafaa iwe nzuri.
Chuny ojok gi Satan matamo ng'ato mondo obed e kanisa gi rieko ni to ok owinj Nyasaye.
Roho yangu imechoka na shetani anafanya mtu awe kanisani na sikii neno la Mungu.
Nikech Nyasaye kelo duoko ni everything matimre kama timre odi gokinyi sani Nyasaye osekelo duoko ne ka.
Kwa kuwa Mungu analeta jawabu ya kila kitu inatendeka, hata iliyotendeka kwa nyumba yako Mungu ameleta jawabu li hapa.
Amen.
Amen.
Ma university maduong' miloyo jochiende ma kotami to onge.
Hii ni chuo kuu kwamba inashinda mapepo yote yaliyokushinda. Hapo ukishindwa hakuna.
Amen.
Amen.
Satan ojoga min val.
Shetani amenichosha mama Val.
Satan nyalo tamo ng'ato winjo gima onego winji.
Shetani ambaye anazuia mtu kusikia kila anafaa kusikia.
Amen. Ni Ruoth oseyawo dhoot.
Amen. Ati Mungu ashafungua lango.
Nyaka gima chandi gano osewacho kaka iloyo.
Kinachonisumbua ni kuwa Mungu ashasema vile atashinda.
Amen.
Amen.
Nyasaye okelowa hema.
Mungu ametuleta kwenye hema.
To mana kaka jatich Nyasaye owacho.
Vile mtumishi wa Mungu amesema, nimewapaka kwa mafuta, Mungu awabariki.
Awiro gi kod mo Nyasaye ogwedhgi. Chunya gombo thuondi mabiro dhiro injili kinde machien.
Roho yangu inatamani mashujaa watakaosukuma injili siku za mbele.
Amen.
Amen.
Kendo ka Nyasaye losi, yie mondo losi mondo ibed ja injili maber kiny ikony piny.
Kama Mungu anakusaidia kusaidia ili kesho inuka usaidie watu wa ulimwengu.
Mary an gi story machanda
Hii ndio historia ambayo inanisumbua, ambayo nafaa niache.
monego awe. Opak Ruoth.
Amen.
Ok en mar ringo gi Prado.
Si ile ya kwenda na kwa gari la Prado.
Nya neno ka Prado donjo ka mbunge mang'eny otamo bodong' e pi.
Niliona Prado iliingia kwa mbuga na kwenda ikamshinda ikabakia kwenye maji.
Mabe aparo ni ne gari malich, naneno kochung' koro pi otame kalo.
Nikadhania ni gari la ajabu, niliona limeshindwa, maji imeishinda na ikasimama.
Koro ni Prado ok ochopo iko.
Ni ule wa Prado wa kufika kwa mazishi.
Pak Yesu.
Amen.
Koro ok adwa Prado.
Nami sasa sitaki hiyo Prado.
Tinga be kadwa.
Tinga tinga pia sitaki.
Amen.
Amen.
Adwa na history mag gima nyo ng'ato oyudo e gweng' kanyo ma nyo ng'ato pok onwang'o e gweng'wa.
Nataka niache story kile nimepata ambacho watu wa kijiji yetu hawako wamepata.
Imagine.
Amen.
Kata ka adwaro ot oseger udi.
Hata kama ni nyumba zishajengwa.
Yawuoyi sani osewe gero mapiny ni koro sani gigero gorofa ema gipiemie.
Vijana wameacha kujenga ya chini, wanajenga ghorofa ndio wanashindania.
Anya kono gorofa kadwa.
Mimi nilisema ghorofa sitaki.
Piny be kadwa daki.
Tena ulimwengu sitaki kuishi.
Adwa dhi ot ma permanent madakie forever kaluwore gi gima abiro weyo.
Nataka niende kwa nyumba kamilifu, nitaishi milele kulingana na kila nimewacha.
Aseketo chunya mondo adwar
Nishaika roho yangu nitafute kile wa kijiji yetu hawakupata.
gima jogweng'wa ne pok oyudo. Nyasaye Yesu opaki ma pok giyudo.
Mungu, amen, ambaye hujapata,
Molos mibiro dong' kaka historia.
ambaye ametengeneza atabakia kama historia.
Amen.
Amen.
Ma chieng' moro nopar
Ambaye siku moja watakumbuka huu ni Mungu wa Josephine.
ni ma e Nyasach Josephine. Amen.
Amen.
Ka an Rang'ala tawinjo kiluongo nying mama moro
Nikiwa kule Rang'ala nasikia wanaita jina la mama fulani
miluongo na Agatha ma min ma mar Mbuya Korino.
ambaye anaitwa Agatha.
Noike chon.
Alizikwa kitambo.
Yesu paki.
Amen.
Ok en ng'ama oik sani.
Si mtu amezikwa leo hii.
Amen. To nyaka sani Rang'ala kipenjo dhako manowar
Amen. Hadi saa hizi Rang'ala wakikukumbuka yule aliyeokolewa,
nyaka man ga kanyo go pod ok oyud maromo kode iwacho ni siemni ga mana ka Agatha.
hadi walio pale wanapata yule hajatoshana nao, wanakumbuka tu Agatha.
Noloso Nyasaye Nyalego
Alitengeneza Mungu binti wa Lego wakati kipaza sauti haikukua,
e kinde ma microphone onge. Moloso hotro mar funnel.
akatengeneza ile funnel.
Ma kochopo saa 10 odhiambo to idho wi yath ochogo malwar ka piny winjo tek.
Ikifika saa 10 jioni anapanda kwa mti, anaanza kuimbia Emmanuel kama ulimwengu inamsikia.
Molam Nyasaye ka gweng' oling' winjo teko Nyasaye ma dhako odakgo.
Naombe Mungu wa kijiji asikie na zile nguvu za Mungu huyo mwanamke alikuwa nazo.
Amen.
Amen.
History no weyo.
Hiyo historia imewacha.
Kochopo okinyi
Ikifika asubuhi haamshwi.
ok chiewe. En Nyasache machiewe.
Ye Mungu wake ndiye anamwamsha.
Ibiro winje kower.
Utamsikia akiimba akiita Mungu wa agano.
Koluongo Nyasach Muma. Haleluya.
Amen.
Asegowe dalane.
Nishatua kwa boma lake, nikipelekwa na mbuya tukienda kupoza.
Kabuyo tera ka wadhi nyombo. Amen.
Amen.
Nyasaye no mako chunya gombo.
Huyo Mungu ndio roho yangu inatamani kila ambaye kiko kijijini.
Gima onge gweng'. Opak Yesu.
Amen.
Nyasaye molos.
Mungu ambaye ametengenezwa, ambaye mtu ataacha kama historia,
Ma ng'ato biro weyo kaka historia. Ok gima nyon wang' to nyon gi chilo.
si kile ambacho alipata ikakanyagwa na uchafu.
Amen.
Amen.
Opak Yesu maruoth.
Amen.
Nyawacho ni ok adwar mwandu makwedo ahinya ne machando chunya.
Nilisema mali sitaki sana, kati hiyo nitasumbua roho yangu.
Mwandu biro luwo tok warruok.
Mali itafuata nyuma ya wokovu,
To warruok
Wangu.
Amen.
Amen.
Ok giked gi Nyasaye.
Hawapigani na Mungu.
Nyasaye biro telo to gin giluwo warruok.
Mungu ataongoza. Hiyo nayo inafuata wokovu, ambayo kila wokovu imesema ndio mali itafanya.
Ma gima warruok owacho ema mwandu timo. Kaka ringruok winjo chuny mangima,
Vile mwili unasikia roho iliyo hai,
e kaka dwaro ni mwandu no owinj warruok gima owacho.
ndio vile nataka mali yangu isikie kile wokovu inasema.
Ting' badi.
Inua mkono.
Nyasaye mondo ogwedhi Ken.
Mungu akubariki Ken.
Nyasaye ogwedhi Nyalego.
Mungu akubariki binti wa Lego.
Ikare duto konego nwang'o thuondi ma chunygi oseramo dwa gik kama ne jiko gikie.
Hapa Kariadudu inafaa ipatikane mashujaa ambao wameomba akatimia mali wanafaa kutimia.
Ok joma pod tugo tugo ma kalongolongo miluoruok e ka kochungo molwar i kasuku to piny pothne koro luorre kanyo motwo thoe.
Si watu ambao wanakaa hapa ambayo imeanguka kwa mkebe wanazunguka chini, hawawezi panda juu, wakipanda wanateleza wanaanguka.
Chuny mose decide ni noluonga.
Roho ambayo ishaamua, niliitwa.
Amen. To nyawinjo koluonga.
Amen. Nilisikia nimeitwa.
Ng'at ma winjo duto maduong' ma Nyasaye notimo ne od min gi ka jowadgi to dong'.
Yule anasikia wito kuu Mungu alimtendea kwa nyumba ya mamake kama wenzake wamebaki.
Mopenjo ni seme ruoth nineno ang'o kuoma?
Anasema mzee Mungu anataka nini kwangu?
Mobe niluonga to koth baba to dong' dhi e lowo.
Uliniita, mwili unaenda na mwili unabaki kwa tope ninaponyeshewa.
Kaka itimo ng'wono miluonga.
Vile ulitenda neema ukaniita.
Nyasaye kana fail i.
Mungu sitakuacha.
Pak Yesu.
Amen.
Ok ana fail i.
Sitakuangusha.
Nikech luongo ma ji luonga ni oduong'.
Kwa kuwa wito uliniita ni kubwa kwa kijiji yetu yote.
I kor gweng'wa te. Amen.
Amen.
Nyalegi biro nwang'o ka odu kanyo.
Utapata hapo kwenu binti wa Lego.
Ema onyuole jayalo madhako.
Ule baba amezaa mhubiri mwanamke.
Gweng'no chuo nitie koluongogi.
Hiyo kijiji yote wote hawajaitwa.
To kikawo gino for granted.
Na ukichukua hiyo kitu kwa mzaha.
Apako Nyasaye.
Amen.
To history no jaji marach.
Hiyo story upeleka watu vibaya.
Nikech yawuot thurwa ka iluongo gi sirikal dhi tich to gi retire.
Hapa siku watu wanaita watu kwa serikali, wanaenda na wanaretire.
To giyie tijno ka ok gidewo.
Na wanaenda pasipo kujali.
To in joluongi gi Nyasaye maduong'.
Na wewe uliitwa na Mungu aliye mkuu.
Ka iketho mitono, makendo Nyasaye kodi ogo yamo.
Tena unaharibu wa wito. Tena wito ya Mungu nasi naambulia patupu.
Pako Nyasaye.
Amen.
Adwa ni ng'e gima in kibede kom.
Nataka ujue wewe ni nani ukiwa kitini.
Nikech awinjo ka Nyasaye wuoyo kodwa kiwango moro.
Nimesikia Mungu amenena nasi kiwango fulani.
Adwa nawach wach manok.
Nataka niseme jambo fupi.
Amen.
Amen.
Mondo yalo wach Nyasaye.
Ili wahubiri neno la Mungu.
Kanisa Nyasaye mar kare duto.
Kanisa Mungu wa Kariadudu.
Onge gima Nyasaye pok opuonjo.
Hakuna kile Mungu hajafunza.
Onge wach ma pok owach.
Hakuna jambo alijasemwa kwa kinywa cha wana walimu na kinywa cha wahubiri.
Gi dho jopuonj. Gi dho joyalo. Onge wach ma pok opuonj.
Hakuna jambo alijafunzwa.
In kamano nang'o?
Wewe uko hivyo mbona?
Yesu opaki.
Amen.
Ang'o ma pod in kamano?
Mbona bado uko hivyo?
Ma puonj pok ogo kodi kama onego goyeni.
Ambao funzo ile tuwe naye mali unafaa itue nawe.
Puonj ma winjo kaka en ywago.
Funzo ambayo nasikia Ken analia, nami roho yangu ikalia naye.
Abe chunya ywak kode. Kawuono onego wabed joloch.
Leo inafaa tuwe washindi.
Ok onego bed ni pod ilowa.
Ifai tuwe bado tunashindwa.
Nikech lwenje maluwowa sani gin lwenje ma koro bed ni loyo joma owar.
Kwa kuwa vita na tushinda si vita inafaa ishinde walokole.
An kod 20 years e warruok.
Nina miaka 20 kwa wokovu.
To lweny maloyo ja 20 years
Na vita inashinda mtu wa miaka 20.
en lweny ma jahigni 3 onego bed ni loyo.
Ni vita ambayo mwaka mtu wa miaka 3 inafaa shinde.
Kae lweny no biro loya kod warruok mar 20 years.
Kisha hiyo vita inakuja na nishinda mimi niliokolewa miaka 20.
Gino ema litna.
Hiyo kitu ndio uchungu kwangu.
Yesu opaki.
Amen.
Olit nyaka ne Nyasaye.
Na ni uchungu hadi kwa Mungu.
Nikech wan joma onego bed ni koro wago lwenje madongo.
Kwa kuwa sisi ni wale inafaa tupige vita kubwa.
Onego bed ni koro wagore gi sirikal.
Inafaa sasa tunapiga na serikali ambayo inaikataa injili isihubiriwe.
Modagi ni injili kiyalo. To ok onego bed ni wagore gik matindo.
Ifai tupigane na vitu shindo na vitu ndogo.
To wagore gik matindo nikech wadagi dongo.
Hizi vitu na zinatushinda kwa maana tumekataa kukua.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Opaki Yesu maruoth.
Amen.
Koro yie mondo wawinjre.
Sasa kubali tuelewane.
Amen.
Amen.
Yie mondo wawinjre kanisa Nyasaye.
Kubali tuelewane kanisa la Mungu.
Adwa nawuo kuom gima iluongo ni wuoth matin.
Nataka ninene kwa safari kidogo, kutembea
Wuoth manyo wayudore.
ambayo tulipatana
To wuoth chakore
na safari inaanza kama kuna mahali naenda.
ka nitie kama odhiye. Onge ng'ama nyalo chung' piny kama obetie.
Hakuna mahali anaweza simama mahali ameketi na anatembea tu pasipo kujua mahali anaenda.
To wuotho kaka kama odhiye. Yesu opaki.
Amen.
Ka ng'ato pok ochako wuoth, nitie destiny ma chunye wuoyo kode kapok ochako.
Mtu kabla aanze safari, kuna mahali ambaye analenga kama roho yake inanena naye kabla hajaanza.
Donge wawinjore kanyo?
Tunaelewana hapo?
Pak Ruoth.
Amen.
Yesu Koro wan gi wuoth ma wawuotho
Amen. Tunaye safari ambayo tunatembea,
manyo wagore mar warruok.
ambayo tulitoa ya wokovu.
Amen.
Amen.
Manyo chakre e piny Misri kod kwerewa.
Ambayo ilianza kule Misri na mababu zetu.
Ka Nyasaye oneno mondo oganda ni owuoth kod kwe.
Kama Mungu ameona umma tutembee kwa amani.
Amen.
Amen.
Warruok manyo warogore ni.
Wokovu ambao tuliangukia.
Yesu opaki.
Amen.
En oyot.
Ni rahisi.
Nikech ng'ato nyalo luongo warruok kawuono
Kwa kuwa mtu anaweza ita wokovu leo, anaokolewa.
tiware. Wan gi story mag joma nowar same day.
Tuna historia waliokolewa hiyo siku,
To same day Roho Maler opong'ogi.
na hiyo siku pia Roho Mtakatifu akawajaza.
Uwinjo ka jayalo Wuod Alfayo timo neno kuom mano.
Unasikia mhubiri mwana Alfayo anatoa ushuhuda kwa hayo.
Amen.
Amen.
Koro kanono to anwang'o ni kara warruok yot yudo.
Nikichunguza napata wokovu ni rahisi kupata.
Opak Ruoth.
Amen.
Warruok yot.
Wokovu ni rahisi kupata.
Yie mondo apuonji to wadhi kodi.
Wacha nikufunze na tunaenda nao.
Warruok timo ang'o? Yesu opaki.
Amen.
Nikech onyalo timore godiochieng' adi? Kendo joma ng'eny
Na watu wengi
noparo
walidhania
ni kaka nyochal sama oware
vile alifanana wakati aliokolewa nditamfanana hivyo hadi kesho.
e ka biro chal nyaka kiny. Amen.
Amen.
Nitiere wuok e jela
Kuna kutoka kwenye jela
miluongo ni warruok ma wayudo.
ambaye ni wokovu tuliopata,
To gima duong', challenge maduong' e warruok en wuoth.
na changamoto kuu kwa wokovu ni kutembea.
Wuoth.
Kutembea,
Ma ng'ato dwa wuotho gi warruok
ambaye mtu anataka kutembea na wokovu
mogo koware.
na atue kama bado ameokolewa.
En e lweny.
Hiyo ndio vita.
Yesu opaki.
Amen.
Wuoth.
Kutembea.
Wan gi joma nyochako maber
Kuna wale walianza vizuri
ka giluoro Nyasaye,
wakiheshimu Mungu,
ka ok odwar gima riwe kod Nyasaye.
kama hataki kile kinamchanganya na Mungu.
To kaka wuoth en wuoth.
Na vile safari ni safari.
Kawuono nwang're ka wuoth oketo ok owinji.
Leo amepatikana hata kwa safari hizi akasikia.
Amen.
Amen.
Paki Yesu.
Amen.
Wuoth okete koro ok owinj ng'a?
Wokovu safari imemweka hizi akasikia.
Ok onyal winjo Nyasaye.
Haizi akasikia Mungu.
Amen.
Amen.
Wuoth
Safari
ma ka ng'ato konono
ambaye mtu asipochunguza
to nyalo miyo kata ruoth nyogole gi teko maduong' mondo odhi onwang' gik mabeyo okony dala to nyalo bare.
inaweza fanya hata kama Mungu alimtoa na nguvu kuu ili aende apate vitu asaidie nayo boma, inaweza ikamshinda.
Sama nyo warruok ni gore kuomi,
Wakati wokovu ulikuwa inakuangukia,
nitie plans madongo ma Nyasaye noiko.
kuna mipango kubwa ambayo Mungu alikuwa amepanga.
To nyochuno Nyasaye
Ilikuwa inalazimu Mungu ili aokoe mtu, ndio mipango yake iwe kamilifu.
mondo owar ng'ato koro ka plans ne bed kare. Amen.
Amen.
Tiende ni warruok, in other words, ochalo ID
Maanake wokovu ni kama kitambulisho ambayo ni ya nchi ya ufalme.
mar piny ruoth. Ng'ato winjo kanyo?
Mtu amesikia hapo hapa nchi yetu Kenya.
E piny Kenya ka, amen, sirikal noloso chik
Amen. Serikali iliandaa sheria,
ni ka ng'ato pok ochopo higni 18
mtu kabla afikishe miaka 18 na apate kitambulisho,
monwang'o gimiluongo ni ID to ok oyie mondo ndike kamoro amora nikech en nyathi.
hakubaliwi kuandikwa kazi mahali popote, maana ni mtoto.
Pak Yesu.
Amen.
Donge gino omiyo kamoro amora ma ng'ato penje tich to first question en gang'o?
Hiyo kitu imefanya mahali popote mtu anaulizwa kazi, anaulizwa ID kwanza.
ID no okwongo dhi bisisa ni hiki ochopo 18.
ID ya kitambulisho inathibitisha kuwa miaka yako imetimia 18.
Ae odhi bitisa ni in citizen ma Kenya.
Kisha inathibitisha kuwa wewe ni wa hapa nchi yetu Kenya.
Koro in kod thuolo mar enjoy gik Kenya.
Sasa uko na uhuru wa kufurahia vitu vya Kenya.
Opak Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Koro warruok ka obiro, nobiro kaka identity
Wokovu ulipokuja, ilikuja kama kitambulisho ambaye inafanya mtu atembee kwa nchi ya ufalme.
mamiyo ng'ato wuotho e piny ruoth. To obedo kod haki mar inherit piny ruoth.
Anakuwa na haki ya kurithi nchi ya ufalme.
Yesu paki.
Amen.
Nyasaye noneno samo ka dalau nie lowo.
Mungu aliona kama boma lenu li mchangani.
To mondo obi ogol dala,
Sasa ndiposa aje atoe boma,
nyaka okwong otimi piny
Unasikika kwako.
Haleluya.
Amen.
Gimomiyo wuoth bedo matek.
Mbona safari inakuwa nzito?
Momiyo kanisa mar Nyasaye kawuono ok gidwar, ok giyud gik ma gidwaro.
Inafanya kanisa la Mungu halijapata vile ilikuwa wapate.
Amen.
Amen.
Ji nie rier ma Nyasaye noketogie.
Watu hawako kwa njia mali Mungu aliwaweka.
Nikech mokwongo identity no en warruok midhi chamgo ngima.
Mwanzo wokovu ndio kitambulisho cha kurithi na uzima.
Kawuono kinono joma owar kata chunje mag joma owar.
Leo ukichunguza mioyo za wale walokole.
Amen.
Amen.
Warruok oduogo e din.
Wokovu umegeuka kama dhehebu.
Mary kata wawacho.
Hata tunasema amen.
Yesu opaki. Warruok dok e din.
Wokovu inarudi kwa lile dhehebu.
Dhano temo mondo owuoth kiroho to tamogi.
Watu wanajaribu watembee kiroho inawashinda.
Amen.
Amen.
Magi dwaro koro ji odog koro kiringruok, kiwuoth miwuotho mar kidini cha mondo gik moko obedie.
Ukipata sasa wanajaribu kutembea ile ya kidini ili ndio wanataka ndio vitu zingine ziwe.
Kendo awacho nawacho higni 10 mabiro.
Nakwambia miaka 10 ijayo
Ka niromo gi ng'ama otwe otambaa noware,
kama utakutana aliyefunga kitambaa ameokoka,
to obiro bedo achiel wi ji 10, achiel wi ji 30, achiel wi ji 100.
itakuwa 1 juu ya 10, 1 juu ya 20 ama juu ya 30.
Yesu opaki.
Amen.
Nikech wuoth obedo marach ma nyaka joma nyowar oseloko.
Safari imekuwa mbaya mpaka wale walokole wameshabadilisha.
Amen.
Amen.
Joma nyoromo gi Nyasaye.
Wale ambao walikutana na Mungu.
Nochak maber chien.
Alianza vyema nyuma.
Amen.
Amen.
Ka dhano singre gi weche madongo.
Kama watu wanajiahidi kwa mambo makubwa, Mungu shaniokoa na kurudisha shukrani.
Nyasaye koro isewara. Agoni erokamano. Abiro wuothoni.
Nitakutembelea nikikuheshimu, nikikutumikia.
Kaluori katiyoni. Onge kama ibiro wacho ni adhiye mabiro chwe maka adhiye.
Hakuna mahali watasema twende na nikose kwenda.
Yesu opaki.
Amen.
Ma polo winjo ma piny obedo mayom.
Na mbingu ikasikia, dunia ikakuwa nyororo.
Aywago wuoth jodalawa.
Na nalia safari watu wa kwetu.
Gima ji wachono.
Kila ulisema.
Yesu opaki.
Amen.
Ema wuotho dagi sani koro ok nyal timo.
Ndio sasa hii safari imekataa, sasa haiwezi ukatenda.
Ting'e ni uloso winjruok gi Nyasaye.
Unajua mliandaa maelewano na Mungu.
Nikech wach mane iwachono ema nochalo kaka pin namba ma mari.
Kwa kuwa jambo ulilolisema ndilikuwa ni kama pini yako wewe,
Ma sama iwuotho ne Nyasaye e koth,
ambao wakati unatembea na Mungu kwa mvua, wakati unakimbiza mikutano, wakati unatenda mapenzi ya Mungu, yale maneno ulisema ya kwanza ndio Mungu anapita akiyatenda haya.
sama ilawo chokruok, ma sama itimo dwach Nyasaye. To weche mane iwacho mokwongo ka, ema Nyasaye kale katimo gigi. Pako Jehova.
Amen.
To wuoth mar warruok ma kawuono ting'o ngage kod wakoche
Safari ya wokovu ambaye leo imebeba wale wakora,
noloro paro mar ngima joma ng'eny.
ilibadilisha wazo la watu na watu wengi, pin namba yao ikapotea, na mambo aliyoyasema hayajui.
Pin namba margi olal. Ma weche manowacho kia. Duogo dog ne Yesu.
Amen.
Okia.
Hajui, hajui,
Okia. Nikech ji nowuoyo mopogore.
kwa kuwa watu walinena tofauti.
Yesu opaki.
Amen.
An awuoyo.
Mimi
Nawuoyo kod Nyasaye, wach mane awacho Nyasaye mokwongo.
nilinena na Mungu, jambo nilinena naye ya kwanza, mimi sijui nje, ambayo hiyo inakuja baadaye.
An akia injili. Magi akia mago biro bang'e. Nakoni Nyasaye.
Niliambia Mungu, kwa kuokoa maisha yangu,
Nikech iwaro ngimana. Ichanga kuom tuo mane dwa nega.
ukaniponya kwa ugonjwa uliotaka kuniua, ukafanya sijafa kwa boma watu walikuwa nakufa.
Mimiyo ok atho e dala ma ji thoe. An aker dala ma oro ok dagie.
Mimi nilioa kwa boma ambayo vijana hawakui.
Abiro tiyo nigi mwanduna.
Nitakutumikia kwa mali yangu.
Mano wach mane awacho mokwongo.
Hiyo ni jambo nilisema ya kwanza.
Yesu opaki.
Amen.
To wuoth nyalo loko gino nyaleko.
Na safari inaweza badilisha hiyo kitu.
Makoro achop kara mondo ati gi mwanduna mane awacho mane polo oyiego koda.
Sasa nifikie sasa mahali badala kutumika na mali ambayo mbingu ilikubaliana nami, sasa nataka initumikie.
Koro adwaro notina. Mano wuoth.
Hiyo ni safari.
Yesu opaki.
Amen.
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 Ka Israel owuok,
Israeli walipotoka,
wach moro ndike e wuok.
kuna jambo imeandikwa katika Kutoka
Mano en Wuok 15 matindo 9.
15:9.
Kanyo akale adhi kamachielo.
Hapo napitia tu, tuna sehemu tunaenda.
En wach moro machiek miyalo go injili.
Ni jambo tu kidogo wanahubiri nayo Injili.
Yie ma mondo adwa mondo iyie mondo iwinja kata ka winjo ni rach.
Nataka tu kubali unisikie hata usikivu wako ukiwa mbaya.
Nikech gima wacho ni ma Nyasaye wacho mondo awachni.
Kwa kuwa ninachokuambia ndio Mungu ameniambia nikwambie.
Amen.
Amen.
Ng'ato yudo kanyo somna.
Mtu amepata hapo Kutoka 15.
19 9. 15 9.
15:9.
Jawasigu nowacho,
Maadui wakasema,
"Analaw,
Nitawakimbiza, nitawashika,
Najuki. Anapog gik moketho.
Maka maka muma.
nitawashika agano.
Opak Yesu.
Amen.
Ndik kama tium mari.
Andika mahali, funika yako.
Ing'e ni Israel osewuok.
Unajua Israeli washatoka.
Mano gisewuok Misri.
Hiyo washatoka Misri usiku.
Gotieno. Haleluya.
Amen.
Ka wasikgi nindo.
Kama maadui wanalala, wakapita nao kwa jela.
Mokale kodgi jela. Ng'wech nochomo kanye cha?
Safari ilifikia wapi?
Ji ne dhi kanye kowuok Misri? Ere kama ne gidhiye? Kanaan. Opak Yesu.
Amen.
Ng'wech ochomo kanye?
Safari imeelekea Kana.
Jela bende oseyaw giwuok kod gik gite gi mwandu gi te.
Jela imefunguliwa, wametoka na vitu vyao vyote.
Amen.
Amen.
Mano ing'e ni warruok maduong' manotimre gotieno chieng'ono gochieng' Passover.
Hiyo ndio ni wokovu kuu ambayo ilitendeka usiku ya usiku, siku ya kupita.
To joma ne oketogi e jela
Na wale walioweka kwa gereza kukikucha, amen, wakaandaa kikao ambao Farao ambaye ni mkuu wakalenga macho yake siku, wanasema umetuaibisha, umetenda nini?
ka piny oru, Yesu paki, to giloso kamati ma Farao mobedo chairman to gisiemo wang'e chieng'ono. Koni isekuodo wiwa. Itimo ang'o? Iyie nadi?
Umekubali mbona?
Nodak ipenjowa.
Mbona usituulize?
Haleluya.
Amen.
Jo-Israel odhi nang'o?
Waisraeli wameenda mbona?
Amen.
Amen.
To Farao kaka ng'ama riek nong'eyo, noweyo Israel dhi, to kata ka weche obedo matek, to en gi plan B.
Na Farao ni mtu aliye na hekima, alijua ameacha Israeli waende, na hata kama watu wamekuwa magumu, alikuwa na mpango wa pili.
Nong'eyo ni wuok ok tek, nong'eyo ni wuoth ema tek.
Anajua kutoka sio ngumu, alijua safari ndio ngumu.
Ting' badi.
Inua mkono.
Nong'eyo ni wegi mondo giwuog.
Alijua kuacha ndio atoke, hiyo ni rahisi, lakini safari alijua inaenda kuwasumbua.
Mano to yot. Lakini wuoth ong'eyo ni dhi chandogi. Farao kowinjo ka wach tek, owacho ni kamati, noganda no gin mana oko ka, ok gidhi mabor.
Farao akisikia jambo ni ngumu, akaambia kamati yake, huo umati wako tu hapa nje, hawajaenda mbali.
An gadier ni wabiro lawogi to waduokogi.
Mimi na uhakika tutawakimbiza na tutawarudisha.
Nyaka gik ma gidhigogo wadhi peyo.
Hata yale walienda nayo tunaenda kuwanyang'anya.
Amen.
Amen.
Tiende ni wuok ok yot, ok tek.
Maana yake kutoka sio ngumu,
Wuoth ema nong'e ni dhi chando Israel.
kutembea ndiye alijua inaenda kusumbua Waisraeli.
Opak Yesu.
Amen.
Nong'eyo mano.
Alijua hilo.
Okon weuru chanda.
Alisema wacheni kunisumbua, tunaenda kuwakimbiza.
Wadhi lawo. Amen.
Amen.
To wadhi juko.
Na tunaenda kuwashika.
To wadwa wuoth moting'o kama ji wuondre.
Safari ambayo imebeba mahali watu wanajidanganya, ambayo mtu anadhania sehemu yake ni nyororo.
Ma ng'ato wuondi to kare yom. Amen.
Amen.
Nawacho chieng' moro Samuel.
Nilisema siku moja Samueli, hata kama tumeungana kwa mama yetu Nyairo, kila mtu ashachukua sehemu yake.
Ni kata wariwo nyairo. Kila mtu koro osekawo kore. Akia kaka joka ochi koro chalo.
Sijui vile wale tisa vile walivyo.
Pak Yesu.
Amen.
Tikia kama kende kaka chalo.
Na hujui mahali yangu pia ilivyo.
Wariwo moko mag dala.
Na tumeunganisha ile ingine ya boma,
To wasikwa koro obedo extended.
na maadui wetu wakaongezeka.
Nyaka iring mopogore koda.
Lazima ukimbie tofauti nami.
Apako Nyasaye.
Amen.
Nyaka iring mopogore koda.
Kimbia tofauti nami.
Kik imoke koda.
Usishike vazi langu ati mamangu ni mchungaji.
Omin wa en jakwath. Opak Yesu.
Amen.
Gino play a small role matin ahinya.
Hiyo ni kitu tu, sehemu kidogo tu.
Duong' ne Yesu.
Amen.
Jowadwa wuoth momiyo penjo ma jowuok gi gik moko.
Safari imefanya wengine wakanyang'anya vitu zingine hapa safarini,
Ni wuoth ka. Wana gi joma jowuok kod mwandu gi chongo.
na kuna wale walitoka na mali yao gotini wakati aliokolewa kujazwa Mtakatifu.
Kendo sama nyo ware mopong'e gi Roho. Nyoolo gweth mane onge dalano.
Mungu alimwaga baraka yote kwa ile boma,
To wuoth kama oting'o joma jonekni.
na safari ambayo inabeba wale wakora.
Pako Nyasaye.
Amen.
Kinde mane wajochode.
Wakati tulipokuwa usharati, amen,
Amen. Timo kiidho mtoka ng'ama ikia.
unapata unapanda gari na mtu mjui.
Amen.
Amen.
To ukalo Limuru.
Na mnapita Limuru, kisha mnaanza gumzo.
Ae uchako mbaka. Amen.
Amen.
Koro ung'ere ni iloro ka, an aloro Ahero.
Sasa mnajuana unashuka wapi? Nashuka Ahero, mimi naenda kule Siaya.
An adhi Siaya. Ing'e ni ng'ano tikia.
Unajua huyo mtu haumjui.
Wuoth otimi nade?
Safari imewaunganisha.
Opak Yesu.
Amen.
E Alego ji biro wuoyo.
Watu watanena.
Ka ji chopo Nakuru.
Watu wakifika Nakuru, yule ambaye safari kuunganisha naye ashakula pesa yako shilingi 400, ushampeleka kwa hoteli, ashakula.
Ng'ama wuoth oriwigo. Osechamo silingi 400. Osetere e hotel. Osechiemo. Wuoth pod dhi.
Safari bado inaenda.
Yesu opaki. Wuoth ne omiyo ng'ama dhi loro Ahero.
Safari kafanya naye shuka Ahero, amepita akafika Siaya.
Okalo mochopo Siaya. Nikech ng'ama ne orado go e mtoka.
Kwa aliyekutana naye kwa gari
Apako Nyasaye. Oconvince e. Ma kama odhiye cha.
amemshawishi ili mahali alikuwa anaenda akabadilisha.
Olokore. Gino iluongo ni wuoth.
Simbe ne onge.
Kwa kuwa hiyo wakati simu haikuwa.
Yesu opaki. Wuoth nyoriwe.
Safari ilimuunganisha.
Pako Nyasaye. Wuodh warruok.
Safari ya wokovu.
Kama jomoko owite duong'gi ma nyo giyudo.
Mahali walitupa ukuu wao, wengine mahali yenye walipata.
Gimimanyo ka sani ni.
Kile unatafuta sasa, hiyo kitu toka nako gotini.
Gino niwuok e chongi. Taywago wuoth kende.
Na leo safari Ken ambaye imebeba ufukara, amelishawishi wazo lako, ikakwambia chana na mchungaji, yale anafunza anataka mali, pasipo kujua yale mchungaji alifunza
Moting'o jadhier. Manyo osawisi paroni. Okoni weri gi jakwath. Weche mopuonjo godwaro mwandu. Ka ok ing'eyo weche ma jakwath nopuonjo. Nodhiri machiegni destiny mari.
ili kusukuma karibu na vitu vyako, ambaye mtembezi mwenzako akakushawishi
Ka jawuoth wadu no convince milwaro mwandu ma Ruoth noketo kuomi.
ukashusha mali Mungu aliweka kwako.
Kawuono kata ilawogi to giringo matek.
Leo tuikimize, unakimbia kwa kasi, unadhani utaipata na unapiga hatua.
Iweni dhi chuko to gigo step. Pako Nyasaye.
Amen.
Wuoth.
Kutembea hiyo safari, wenzangu, wokovu ni rahisi, lakini kutembea kwa wokovu
Safari jowadwa. Warruok to yot. To wuoth e warruok. Omiyo oselal ji nyaka gi joyalo ma nyo gigeno.
imefanya wengine wakati hata na wahubiri waliotumainiwa.
Pako Nyasaye.
Amen.
Ing'e ni inyalo lali gi ng'ama igeno Mary.
Unajua lazima ukuwe na mtu umemtumainia.
Ng'ama lali kende ng'ama kigeno.
Yule ambaye kujali ni yule hujamtumainia.
Pak Yesu.
Amen.
Iparo kok en mana Nyasaye.
Unamuwaza tu kama si Mungu.
Kata unda kuno ng'aka duka.
Hata nyinyi hamngenipata paka ile dudu.
Amen.
Amen.
To nogola nyaka gi bisobe mono neno mambele.
Ningetolewa hata na maaskofu mnaoona kule mbele.
Nochopo kama koro igola.
Ilifika mahali natolewa.
Moluonga ni Bernard akanyo.
Wakanirudisha wakaniambia kaa hapo.
Pak Yesu.
Amen.
Piny go bongo ka.
Kule Ngomongo.
Ah. Yesu paki.
Amen.
Moro wacho ni mato moro duoko ni mato ngoro.
Wengine akasema huyu ni mwoga.
Isenwang'ri i nyim jomigeno.
Ushajipata mbele ya wale unawatumainia, wanakusukuma.
Gidhiri. Ing'e nitie destiny mari.
Unajua kuna mahali na mahali pako.
Nitie pach dhano gi Satan.
Kuna wazo la binadamu na la shetani.
Naketra mondo awinj Nyasaye.
Nilijiweka kusikia Mungu.
To chang'e kaka bishop moro mogoyo ka.
Na kama nikasema askofu nimekutana naye njiani, najua tutaachana siku moja.
Ang'e ni wabiro were kode chieng' moro. Jehova Jireh kan wawere.
Jehova Jireh, tutaachana.
Jalo moting'o giga.
Yule ambaye anabeba watu kwa roho.
Pako Nyasaye.
Amen.
Kaka ne oyudo adier.
Mnakwambia kama ukweli.
To naradhi chunya.
Naomba kwa roho yangu.
Akoni Nyasaye pok owuoyo koda.
Nasema Mungu hajanena nami.
Ngoro to ayie ngoro.
Ukubali umekubali mimi ni mwoga.
Nyasaye pok owuoyo koda.
Mungu hajanena nami.
Kawuono nyaka asefwenyo ni destiny mara ok ne kama dhi siemona.
Leo ndio nimegundua lengo langu haiko mahali alikuwa ananiambia.
Pako Jehova.
Amen.
Nyasaye nosechano.
Mungu alishapanga.
Chiemo nokel mon mokel lweta.
Siku moja nitaomba wengine kwa mkono wangu ambao nitapita na mto fulani.
Kal moa oche moko. Duong' odong' ne Manuel.
Amen.
Wuoth jowadwa wuoth.
Safari wenzangu, safari.
Samuel Owange wuoth.
Safari, tunayo safari
Omiyo ji mang'eny wasigu otego gik moko e lwetgi.
imefanya watu wengine wakatoa vitu mkononi mwao.
Bila wino wuoth omiyo joma ng'eny ywago gik mane gin go.
Safari imefanya watu wengi wakaangusha vitu walikuwa navyo.
Aywago wuoth jowadwa.
Tunasema safari wenzangu, wakati wokovu ulikuja, wokovu ilituahidi maziwa na asali.
Sama jo warruok obiro, warruok ne osingonwa chak kod mo. Apako Nyasaye.
Amen.
Ne en chak kod mor kich.
Ilikuwa ni asali na maziwa, kukula vizuri, kuishi vizuri.
Chiemo maber gi dak maber. Mano ma jo warruok osingonwa.
Hiyo ndio wokovu ilituahidi.
Adier mano tie mano en gima jo Nyasaye osingo.
Kweli hiyo ndio Mungu aliahidi.
Gimomiyo gino pok ochopo.
Ili mbona haijafika?
Gimomiyo pok imadho chagno.
Mbona hujakunywa hiyo maziwa?
Wuoth oriwi gi joma wuondi.
Safari imekuunganisha na kudanganya.
Iwuotho kod joma rieko wuok.
Unatembea na wana wa kutoka.
Apako Nyasaye.
Amen.
Kisomo Muma.
Ukisoma andiko, wakati Musa wanatoka, huyo wanaolijua umati hivi hivi, ambao watu wa Misri walitoka na wao.
Sama Musa gi wuok. Nyalego mane ung'eyo. Oganda mayore yore mag jo-Misri nowuotho kodgi. Ok ne gidhi Kanaan.
Yesu walikuwa wanaenda Kanaani,
Ne gidwa mondo gimi jo-Israel mowuok.
walikuwa wanataka Waisraeli ambao wametoka.
Wuoth obednegi matek.
Safari wa ngumu kwao.
Apako Nyasaye. Ok ne gidhi Kanaan.
Yesu walikuwa wanaenda Kanaani, hawakuwa wanaenda, hawakuwa wanaenda, wao walitoka ili wapatie Farao mtandao.
Ah, ok ne gidhi. Samuel ne ok gidhi. Gin ne giwuok mondo gimi Farao network. Kaka Israel wuotho.
Vile Israeli wanatembea na sifu Mungu.
Apako Nyasaye. Gin ma gibedo nobadho ne oganda maler mag Nyasaye.
Wale walikuwa mtego kwa umati takatifu wa Mungu.
Gin ma gimiyi nyabura ok inyal neno gimidwaro.
Wale walifanya uwezo na kile unataka.
Gin ok gidhi Kanaan.
Wao wanaenda Kanaani.
Bende onge lweny mabiro negogi.
Tena kuna vita ingewaua.
Onge ja-Misri mane otho e thim.
Hakuna Misri ambaye alikuwa ameuliwa.
Apako Jehova.
Amen.
Nikech onge singruok mane gitimo.
Kwa kuwa hakuna ahadi walifanya.
Wuo dog ne Manuel.
Amen.
Adwa ni iwinj niya.
Nataka usikie.
Wuoth tek.
Safari Ambia Mungu kile Mungu mtumishi amesema nimesikia.
Gima jakwath wacho no tawinjo. Kanyo pok awuotho aming'a.
Kabla sijatembea sana,
Nitie kaka ne wan kodi.
kuna vile tulikuwa nawe.
Mokwongo nyichiewa kanindo.
Mwanzo ulikuwa unaniamsha nikilala, nilikuwa naishi nikikuheshimu, sikuwa nakuomba kitu mara mbili.
Ni mokwongo ne adak kaluori. To ne ok akwayi gimoro diriyo. Kawuono kichiewa.
Leo hauniamshi, leo neno lako na dharau na vitu vingine naita mwaka sioni.
Kawuono wachni achayo. To gik moko akwayo higa kane. Kageno neno ber, to rach ema pod aneno.
Nikitaka kuona uzuri, ubaya tu ndio naona.
Ka jakwath wuoyo kaka wuoyono, to timre kaka timre nani.
Mchungaji akinena vile ananena, inatendeka vile inanitendekea.
To yie ni wuoth obaga.
Nimekubali safari imenichanganya.
Nyasaye yie mondo ikonya.
Mungu nisaidie.
Apako Nyasaye. Kiwache kaka iwache no, to timre na kaka kotimre na sani ni.
Wakisema vile wanaisema, inanitendekea inavyonitendekea.
To ayie ni gima ne anwang'o ka an go diere ni.
Nimekubali kitu siko nayo kweli kweli.
Apako Jehova.
Amen.
Kae wabiro mondo oloswa.
Na nimekubali tutengenezwe.
Kinwang'o kama kodhi maber.
Tukiona mali yetu vizuri, unasema Mungu asante kwa kunena nami.
Ikoni Jehova. Erokamano kuom wuoyo koda. Anwang'o kama nyalalie.
Nimepata mali nilipotea.
To wadwa wuotho ogajore.
Kutembea imejichafua.
Ma kawuono ng'ama giparo ni ok onego bed ni kuotho.
Ambalo ukipata ile Mungu ndani anaweza sengenya.
Nyasaye ma kawuono kuotho.
Huyo ndio leo anasengenya.
Opak Yesu.
Amen.
Mane onge dier joma ler.
Ila mkita ikuwa kwa watakatifu ambao hapa kwa agano umenena kwa mtu kama yuko unanya watu wananyamaza.
Makod wang'a nwang'a. Ni wuoyo kuom ng'ato. Koonge. To joling' aling'a. Opak Yesu.
Amen.
To kobiro, tinyise ni an bi ka.
Akija unamwambia kuja na anakuja.
To an biro. Amen.
Amen.
Kae ochako luongo, ichako iluongo ng'ama nyiwuoyo kuome no.
Kisha wanaanza kuita ule ulinena kwake.
Opak Yesu.
Amen.
Ana.
Ana,
Oh, wach moro nyipimo nyoro koa e chokruok.
kuna jambo lituelezea jana tukitoka kwa mkutano na binti wa Sako hakukua.
To Nyasachwa nyo onge. Koro pime ka entie wawinje gima owacho.
Hebu eleza akiwa tusikie bila atasema.
Amen. Bwana asifiwe. Ne ng'ato ok wach ni gimoro marach kuom ng'ato tipando ni mano siri ne jachien mikano.
Mtu wako anasema kibaya kwa mtu na wanaficha, ilikuwa pepo kubwa ambayo mtu alikuwa anaficha.
To ning'e ni gima ng'ani puodho ni en Satan mokano kuome to Satan dhi ketho gigi.
Wanajua mtu ambaye anasengenya shetani iliyo kwake, na hiyo shetani inaenda kuharibu vitu vyake.
Koro iwacho ni ok adak kod Satan Lucy.
Wanasema mimi siishi na pepo la Lucy.
To mak Yesu. Gir Lucy ni aduokone.
Kitu ya Lucy mimi namrudishia.
Kanyo oriambo to wadhi golo jachien mriambo kuom Lucy.
Kama alidanganya, tunaenda kutoa pepo ya uongo kwake.
Ok iting' badi ni Nyasaye. Opak Ruoth.
Amen.
To kawuono dhano kuotho to giumre bukuotho bi jomoko bedo osiepe.
Leo hii watu wanasengenya, wanafunikana, na usengenyi kafanya wengine wakawa marafiki,
Geoffrey gikuotho ga to gikano.
kwa kuwa wanasengenya na wanaficha.
Jachien machielo ga odi.
Shetani ambaye inapagawa kwako
En ga weche mag joma okuotho ga tikano koro jochien umo mang'eny momako madalau ema sani.
ni mambo unayosengenya unafunika ni mengi, ndio kwa maana imeshika mpaka boma lako.
Opak Yesu.
Amen.
Ni inyalo wuoga Ana.
Wangenena na Ana
Makana jachien miriambo nyodonjo kuome.
kama shetani ya uongo iliingia kwake, anaita Yesu,
To luonga luonga Yesu. Ma juogi mar kuoth no thum ma a.
na hayo mapepo ya masengenyo inatoka inaenda, watu wanabaki wakiwa wamepona.
Dhano dong' kochango. Opak Yesu.
Amen.
Onge wuotho, onge wacha wacha.
Hakuna kusema tu, hakuna rafiki ambaye ameshikana.
To onge osiep momak. Ang'e ni kawuono inyalego.
Kwa kuwa najua nikikudanganya maadui wako watakuja waniue.
To wasiki kiny koro biro nega. Nikech sama wuoni to awacho ni miriambo.
Kwa kuwa wakati nimeongea nikakwambia uongo, mtandao huo tumeunganisha.
To network no koro wariwo. Pako Nyasaye.
Amen.
En e Satan mabiro biro boost madalawa.
Ndio shetani atakuja kusongesha wa kwetu.
Eya miro chako donjo kuoma.
Pesa nyingine inakuja inaingia kwangu.
Ji oritore kawuotho.
Wanaelewa ukitembea.
Apak Yesu.
Amen.
Ji oritorega.
Watu walikuwa wamejilinda.
Ng'ato kapok owacho wach.
Mtu kabla aseme jambo, anawaza ninachotaka kusema, hii jambo itajenga ama kuondoa.
To paro gima dwa wacho ni. Wach ni dhi gero. Pak Yesu.
Amen.
Odhi gero dhako wadwa.
Itajenga mke mwenzangu ama naenda kummaliza.
Koso odhi tieke. Odhi tieke.
Kama itammaliza,
Iwacho ni ok akony Satan tich.
Unasema sisaidii shetani kazi.
Mae nyathi wuora.
Huyu ni mtoto wa babangu.
Mae ma kiny nogola.
Huyu ndio kesho atanitoa.
Ka kiny wasika omaka.
Kama adui amenishika, huyu ndio kesho atanilia.
Mae ng'ama kiny noywagna. Kata winjo gini.
hata nimesikia kitu simwambii.
Ok awachne. Haleluya. Mae Satan.
Yule shetani anataka kuharibu kati ya wale kole.
Madwa ketho kind joma owar. Tieko jachiendno.
Tunakumaliza shetani.
Apako Nyasaye.
Amen.
Gima nokelo osiep.
Kile ilileta urafiki.
Osiep monwang'o ji e wuoth.
Urafiki imepata watu safarini,
Momiyo mon madongo monego bed ni kelo gik madongo.
ikafanya wake wakubwa na watu wenye vitu kubwa, inakaa wake waliolewa jana.
Chalo mon mane okend nyoro. Nwang'o dogni maywe.
Amen.
Apako Nyasaye.
Amen.
Wawuoyo mana kuom wuoth.
Na nena kwa safari ambayo ilifanya Waisraeli kazi ikawa ngumu kwao.
Mano omiyo Israel. Tich obedo nigi matek. Ondiki e Muma.
Imeandikwa kwa agano.
Mana masomo kanyono.
Hiyo nimesoma hapo.
Farao oneno gi kod network.
Farao kawaona Washika.
Yesu opaki.
Amen.
To kisomo Muma kidhi, Farao nolawo Israel.
Ukisoma Agano ukienda, Farao alikimbiza Waisraeli.
Amen. Maka gigik e dho nam.
Wakifika kando ya bahari, hiyo siku haikuwa rahisi.
Chieng' onogo ok nobedo mayot. Yiena mondo awuo kodi.
Kubali ninene nawe.
Opak Jawar. Yesu opaki. Farao nolawo Israel.
Farao walikimbiza Waisraeli,
Ma ka Israel ogoyo dho nam
na Israeli walipotua katika
bahari.
bahari.
Amen.
Amen.
To Farao kae toke.
Na Farao amefika nyuma yao.
Amen. Kaka iwuotho marachni,
Jinsi unatembea vibaya,
ok adwa wuondi nyathi Nyasaye.
hatutakudanganya mtoto wa Mungu.
Wasigu nyaka mane iwuok e lwetgi biro luwo ling'anyi ni biro thagi warruok ka.
Adui hata wale ambao ulitoa kwa mkono wako watakufuata, watakusumbua hapa kwa wokovu.
Mano bende iwinjo?
Hiyo pia umesikia.
Jofi iwinjo gino?
Geoffrey, umesikia hilo?
Ni kiwuotho marach, joma niwuok e lwetgi,
Kwamba ukitembea vibaya, wale ambao ulitoka mikononi mwao, manake moyo wao umeamua wataka wakufuate na wakupate na wakuchukue vitu vyako, na tena unakuwa mtumwa wao.
chunygi amua ni gidwa luwi, to nyaka gijuki, to gipiyi, tibedo msumba gi kendo. Wuoth maber mondo ling'anyni kik wasiki yudi.
Tembea vyema ili maadui wako wasipate.
Wan gi jowasigu oseyudo adier.
Tuko na wale ambao maadui wao wamewapata hakika.
Kata koro twe kitamba en ni chunye to ok odwa pimo ne ng'ato mano siche.
Hata kama anafunga kitambaa ile siri yake hataki ampimie mwingine.
To kaka ne ojalweny machon, kaka ne oja mirima ka wach oyude,
Na jinsi alikuwa mwenye vita kali, jinsi alikuwa mtu wa dhiki kama wewe umempata.
gino en go nyaka warruok ka sani.
Hiyo kitu bado uko nayo kwa wokovu hadi sasa.
Ma wach ma wuok e kind ng'ani gi ng'ani mi ng'ato mirima winj kofuolo.
Ambaye nini imetokea katikati ya yule na yule, anasikia kama yeye pia anakohoa.
Ka ng'ama owinjo iro mar tear gas.
Ni kama amepata ile moshi ya tear gas.
Amen.
Amen.
Wach mana mani kind nyalega kia kod min val.
Neno ambalo kati ya Nyalego sijui na Mama Val.
Mi ng'at mowar kosudo to wang' biwinj kofuolo.
Na yule mtu mwenushi ambaye ameokoka yeye pia unasikia anakohoa.
Ojuke.
Amepatwa.
Owuotho marach.
Ametembea vibaya.
Wuoth jowadwa.
Safari wenzangu.
Yesu opaki.
Amen.
Asomo kama tin taweyo paw ni Nyasaye.
Ninasoma maliko dogo na acha iuga kwa Mungu.
Jo-Korintho
Wa Korintho wa kwanza.
mokwongo. An ok ochanda.
Mimi ni subuhi.
Nyasaye omiya ng'wono mondo awuo kodi.
Mungu amenipa neema ninene nawe.
Kiyie winjo.
Kama umekubali usikie.
Nairobi ka wariwo to mier to ok wariw.
Hapa Nairobi tuko katika manyumba pamoja, lakini maboma hatujachanganya.
Kinde biro mbele kama kwa dhi bedo kamoro achiel.
Kuna nyakati inakuja ambayo tutakuwa pamoja, ambayo utanikumbuka na neno ulisikia kwangu.
Nipara gi wach mane iwinjo kuoma. Wadhi were machiegni.
Tunaenda kuachana hapa karibu.
Nitie joma Nyasaye biro dhi miyo miechgi gidhi dakie.
Kuna wale ambao Mungu atawapatia maboma yao wakaishi, na kuna wale watapata kazi mahali tofauti.
Nitie joma dhi nwang'o tije kuonde mopogore. Sikul ok sikie.
Skuli watu hawaitishi huku.
Sikul nigi ndalone.
Skuli iko na siku zake.
Yesu opaki.
Amen.
Nyathi somo asoma to nitie kama obiro gikie koro sikul ogik.
Mtoto anasoma tu, kuna mahali ambao shule itatilia.
Kae wan ga e sikul.
Hapa tuko katika shule.
To wan wadhi were.
Hapa pia tutawachana.
Yesu opaki.
Amen.
Ok wan ka milele.
Hatuko hapa milele.
Adwa ni iwinj wach midhigo.
Nataka usikie hii neno vizuri na utembee kwa Mungu.
Wuoth jo Nyasaye. Wuoth.
Safari.
Korintho mokwongo 10.
Wakorintho wa kwanza 10.
Iwang'o. Owetewa, ok adwar mondo ukia ni kwerewa duto ne nie bwo bor polo, kendo giduto ne gikadho nam. Kamano nobatisgi giduto gibedo achiel gi Musa e bor polo, kendo e nam. Giduto ne gichamo chiemo achielno mar chuny, kendo giduto ne gimodho pi achiel mar chuny. Nikech ne gimodho kuom lwanda mar chuny mane wuotho kodgi. Lwandano ne en Kristo. To joma thoth kuomgi ne ok nong'o nying Nyasaye, nikech notiekgi e thim.
Mak Muma gi kanyo. Yesu opaki.
Shika gani? Amen.
Paulo wacho wach malit
Paulo anasema neno uchungu
noganda Nyasaye masani.
kwa watu wa Mungu wa sasa.
Okono owetewa, ok adwar ni ukia wachni.
Anasema ndugu zangu, sitaki kwamba msifahamu hili neno.
Gima uromo go ni yawuoyi kanyo oromo kode.
Hii kitu ambacho tumekutana nao, wale vijana walikutana nalo.
Kendo joma pok obedo gi elruok mar Roho Maler wacho ga ni joma chon ne ok owar.
Keni wale ambao hawajakuwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu anasema watu wa kale hawakuokoka.
Oganda Nyasaye manowuok Misri notimne warruok.
Umati wa Mungu ambao walitoka Misri walifanyiwa wokovu.
Notimnigi warruok.
Opak Yesu.
Amen.
Notimnegi warruok machal gi motimnwa.
Walifanyiwa wokovu ambayo inakaa kama tumetendewa.
Kendo gik ma Nyasaye notimonegi e ranyisi masani ma Nyasaye timonwa.
Tena yale ambayo Mungu amliwatendea ndio ile ishara ya sasa ambayo Mungu anatutendea.
Yesu paki.
Amen.
Paulo wacho noganda cha nowuok e jela.
Paulo anasema ule umati ulitoka gerezani, hiyo ni wokovu.
Mano warruok. Yesu paki.
Amen.
To bang' wuok e jela to oganda no nochako kalo e nam.
Na baada ya kutoka gerezani, na huo umati walipita tena baharini, ambayo ni ishara ya ubatizo.
Mano ishara mar ubatizo. Amen.
Amen.
Adwa ni mondo iwinj gima awacho.
Nataka sikia kile nasema.
Luongo ni Simba.
Amen.
Ne gichako gikale e nam ishara mar ubatizo.
Wakapita tena baharini, ishara ya ubatizaji.
Amen.
Amen.
To oganda nochako modho nyaka e lwanda.
Na tena umati tena wakakunywa kwa mwamba, na huo mwamba ulikuwa Kristo ambaye alitutendea wokovu.
To lwanda no ne en Kristo manotimonwa warruok. Amen.
Amen.
To kaka notimre negi kod kaka otimre nwa cha.
Na ndicho ile watendekea ndio sisi pia imetendekea.
Amen.
Amen.
To nikech oganda no ne gichayo warruok mane giyudo, ma gichayo batiso mane otimnegi gotieno,
Na kwa sababu ile umati walidharau wokovu walioipata, wakadharau batizo walitendewa usiku,
ma gichayo riyo mane otieknigi kod lwanda cha,
na wakadharau ile kiu ambayo ilimaliziwa kwa mwamba, ilifanya wao kuwa watu takatifu kwa Mungu.
nomiyo ok gibedo malong'o ne Nyasaye. Apako Jehova.
Amen.
Wuoth mane giwuok e piny thim nomiyo long'o mane gilong'o nokethore.
Ile safari ambayo walitembea jangwani ilifanya ile wema wao ukaharibika,
Moganda moko ne dwa go nyaka Musa.
na wakati mwingine walitaka hata wampige Musa.
Opak Yesu.
Amen.
Donge chien cha oganda no ok ema ne dwa go Musa.
Na ile pepo, ile umati ndio walikuwa wanataka wampige Musa.
Gikoni kelo wakati mang'o.
Wakasema umetuleta hapa kufanya nini?
Ni winjo ni waol gi iko.
Ulisikia kwamba tumechoka na kuzika.
Ni waseng'i gi iko be.
Tulishazoea na kuzika pia.
Nikech wedewa moko be waiko Misri.
Na kuna watu wetu tumezika Misri.
Ikelo e thim mondo watim ang'o?
Umetuleta jangwani tutende nini?
Kucha ne wachiemo to wametho.
Kule tulikuwa tunakula tunakunywa.
Yesu opaki.
Amen.
Be ne wanang'o nyaka mo.
Na pia tulikuwa tunalamba hadi mafuta.
Ikelo e chiemo moko ma kanre gi.
Na umeleta katika hii chakula ambayo haiwekezwi.
Yesu opaki.
Amen.
Ma ging'ur ne wuoth.
Na wakanung'unika kwa mfalme.
Ma Musa chunye obedo malit.
Na Musa akawa na moyo uchungu.
Amen. Ah, ok ni ng'ama iwuotho go yo ka.
Tulikwambia yule anatembea naye safarini hapa inaweza dhiki ambayo si yako ikuangukie.
Nyalo miyo mirima mak mari lwar kuomi. Opak Yesu. Ng'ama iromo go yo ka.
Yule umekutana naye njiani
Nyalo miyo mirima mak mari
inaweza fanya dhiki isiyokuwa yako
lwar e rangayi kama ne ok onego olwarie.
ikuanguke langoni pako mahali alikustahili kuanguka.
Amen. Ka wuodhno dhi,
Kama hiyo safari inaenda, ilipatikana watu wa kupinga,
nonwang're opposition. Ke Nyasaye Musa Nyasaye mane wuoyo.
kwa sababu Musa ni Mungu alinena naye.
Kata ne ni geto Musa Nyasaye mane timo ang'o?
Hata kama alikuwa yule ambaye ni Musa, Mungu ndiye alikuwa ananena naye.
Momiyo kata ka Miriam kod Harun to amor koro gidwa wuoyo kuome, giwuoyo kuom nyathigi to kendo jatich Nyasaye.
Ndiposa hata kama Miriam na Harun wamekubali wanataka wanene kwake kama mtoto wao, lakini ni mtumishi wa Mungu.
Amen. To Nyasaye ochwanyore.
Na Mungu akaghadhabika.
Ing'e ni Harun
Unajua Harun, hao tuko nao hapa.
gin wan kodgi ka. Ka en ni Harun man ka ing'eyo,
Ken Harun aliye hapa unamfahamu?
en ogoni sim buok kata 3 hours.
Yeye anakupigia rununu mnene na saa 3.
Kotieko, to ng'ama wuoyo kuome no ema ogoni simu.
Akimaliza, yule ambaye ananena kwake ndiye anapigia simu.
To odwa wuoyo gi ng'ano to onyiergo,
Anataka kunena na yule na cheke naye.
bofweny ni chuny ng'ano olong'one.
Na ajue kwamba moyo ule mtu ni mwema kwake.
Miriam ting'e wuoyo kuom ng'ato marach onindo.
Miriam, unajua amenena kwa yule vibaya akalala.
Koro ka mirima lor, to Nyasaye ong'iyo.
Sasa kama dhiki inashuka, Mungu anatazama.
To ka Harun nyolonyore otieno.
Anapata Harun alishajivua usiku, na Miriam yeye ameshika vigumu, yeye amejiacha, yeye ndiye mchungaji, yeye ndiye yule kateni, kwani ametushinda na wokovu.
To Miriam to en omako matek. En ohere ni jakwath. En ni jatelo. Kwani wadwaro. Ng'ama bende wang'e maber Mane onego ja Misri.
Huyu ambaye tunamfahamu vyema, ambaye alikuwa na Misri alimuua na akaficha katika mchanga.
Mopandi kuoyoni. Musa mabe okelo jakabila ni.
Musa ambaye pia ameoa wa kabila lingine, ametuweka hapa mchungaji.
Oketo wago jakwath. Chieng'no mana confirm.
Hiyo siku ndio niligundua kuna wale Mungu ananena nao, kuna wale Mungu aneni nao.
Nitie joma Nyasaye wuoyogo. Nitie joma Nyasaye kuwo. To mirima olor.
Na dhiki imeshuka, imeshuka kwa Miriamu.
Olwaro kuom Miriam. To Harun otony.
Na Harun na akawauliza,
To penjogi. Dak ne uluoro Musa jatichna.
mbona mkuheshimu Musa mjakazi wangu?
Nikech Musa no en momiyo nagolou.
Manake huyo Musa ndiposa niliwatoa.
Amen.
Amen.
Nikech mondo ne wuok.
Ili mji mtoke.
Musa noyware gi Farao marach.
Musa alivutana na Farao vibaya, na pia akapita hadi kifo.
Kendo nokalo nyaka e tho. Nikech Farao nokelo nyaka thuonde.
Manake Farao alileta hadi nyoka, na alikuwa amegadeka maisha yake.
Norisk ngimane. Musa no nong'e tich manondike.
Huyo Musa alijua ile kazi aliandikwa ili afanye kazi ya kuondoa.
Mondo oti tich mar golou. Un to utiyo tijeu.
Ninyi mnafanya kazi zenu.
Musa no ok nyal loko ohala.
Huyo Musa hawezi badilisha, hawezi fanya biashara, manake nimeweka mzigo mgongoni
Nikech mzigo mokete toke. Un to
Wa Mungu.
Fred mano gima ing'eyo.
Hiyo ni kitu najua Fred.
Momiyo ahero ga Fred ni.
Ambaye napenda Fred.
Fred tero wechene mos.
Fred anapeleka maneno yake pole.
Ok owach weche piyo.
Hasemi maneno haraka.
Obiro wacho ni gima Nyasaye omiye wachni.
Atakwambia ile Mungu amempa kutengeza.
To ok obedo jaka kori.
Na hata kwa upande wako.
Gima owinjo ka en hatari.
Kile ambacho anasikia kama ni hatari.
Oganda ma kawuono yie wuondre.
Vita ambayo leo watu wamekubali wadanganyane.
Pek to an go.
Nguvu tunayo.
To ng'ama Nyasaye okelo mondo oidh koda got.
Na yule ambaye Mungu ameleta pande nami mlima.
Bende achuo toke.
Na mimi pia ninadunga mgongo wake.
Apako Nyasaye.